Wadau wetu wa kipindi chetu cha Tupendane, karibuni sana.
Karibuni.
Yeah, tunawakaribisha. Hii ni project ambayo tulianza kwenye ukurasa wangu wa Joyce Kiria Superwoman.
Welcome.
Tulikuwa tunazungumzia mapenzi ni kazi, mimi na Aaron kama mfano kwenye jamii kuhusiana na mambo ya mapenzi, mahusiano. Lakini baadaye tukaamua kuifanya iwe project kabisa. Kwa hiyo inaitwa Tupendane, tukaipa jina, ina vipindi, lakini tutaandaa semina, tutakuwa na grupu za WhatsApp za kuhusiana na mambo ya mahusiano. Nyie muwe mmeoana, muwe ndio mnatafuta wenza. Tulisema tutaweka utaratibu. Bahati mbaya page yangu personal imepata changamoto, kwa hiyo kwa sasa mtakuwa mnatuonea hapa kwenye Wanawake Live. Aaron, leo tunataka kuambia nini?
Kwanza kabisa lazima tupe respect kwa mwezi huu.
Mwezi wa wanawake.
March ni mwezi wa wanawake.
Ya shamra shamra ni nyingi. Jana tulikuwa Serena pale ambapo wanawake wakurugenzi wa asasi za kiraia walikuwa wanazindua forum yao na wakatoa awadi kwa wale
Yeah. Yeah. Jukwaa la wakurugenzi.
wamama. Uliwaona wale Queen Mothers, wamama wa nguvu kabisa kwenye harakati.
Queen Mothers, yeah. Queen Mothers, yeah. Safi kabisa.
Zilikuwa ni tuzo za naita life nini?
Wao walikuwa wameziita tu tuzo tu na kuwa officially wamewa crown kuwa ni mamalkia. Kila mtu
Yeah, lakini si ukiangalia wale wamama unaona wana deserve. Ni wamama ambao wametoa mchango mkubwa sana kwenye jamii.
yeah. Yeah, kwa mimi yani kwa mimi ni kama ni lifetime achievement zile.
Yeah. So, okay, kwa hiyo kwa mwezi huu tuna neno gani? Kwa mwezi wa wanawake, of course event ya jana ni moja, lakini tunaona kuna event nyingi sana. Wengine marafiki zetu wanaandaa, tunawafahamiana nao, lakini watu mbalimbali wana vitu vya wanawake. Sijui huyu anafanya nini cha wanawake, cha wanawake, yani celebration everywhere.
Jana nani kwenye ile hiyo event hiyo ambayo iliandaliwa na WiLDAF na nani wengine walishirikiana, wakurugenzi jukwaa na WiLDAF, WFTT sijui wanaitwa, nao pia walikuwepo humo.
Ni wale wakurugenzi ndio waandaa, yani WiLDAF wao.
Anyway, nitachotaka kusema hivi, mmoja wa wale Queen Mothers walipata award, Edda Sanga, alisema hivi, wameanzisha hili jukwaa au hili jukwaa, yani jinsi lilivyoanzishwa ni kuonyesha kwamba kuna baadhi ya wanawake ambao bado wanapendana, wanataka kusapotiana, sababu hao ni wakurugenzi wa kike. Kwa hiyo akasema wanawake kama changamoto waonyeshe hicho kitu kiukweli, kwamba wasaidiane, wapendane, kwa sababu hiyo msemo kwamba huo msemo au hilo ni kama ni kitu ambacho kinajulikana au kinasemwa sana kwamba wanawake hawapendani. Akasema wanawake wapendane ili waonyeshe mfano. Kwa hiyo kwa mimi ningetaka kuchukua point hiyo na kumquote na kusema kwamba ya Edda Sanga kwamba wanawake mpendane, msaidiane, mpeane fursa.
Eda Sanga.
Hakuna haja ya kuendelea kulialia nafasi au sasa hivi mkaanza kupiga makelele mnashangilia tuna rais mwanamke wakati amfanyi vitu vyovyote vya kusaidiana, ampeani fursa, ampeani support, ampeani connection. Umeona?
Mbona umeanza kucheka hapo kwenye connection jamaa?
Kwa sababu nataka niseme connection, lakini najua wataanza kusema ni kitu kingine. Lakini kweli ni point kubwa sana. Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hataweza kuwasaidia wanawake wote kwa sababu yetu ni rais yuko pale wa kike. Lazima wao wenyewe wasimame, watengenezane fursa, wasaidiane, wampe ideas. Awasaidie vipi? Huwezi ukasaidiwa kwa kukaa. Hata mwanafunzi, hata kwenye future yako lazima usome ili upasi.
Unakumbuka tulivyokuwa tunaangalia hotuba ya Rais Samia alivyokuwa anaongea na wanawake Dodoma?
Yeah.
Akasema ukombozi wa mwanamke unaanza na mwanamke mwenyewe.
Mwanamke mwenyewe.
Na yeye ni rais, lakini akatukumbusha kwamba ukombozi wetu unaanza na sisi wenyewe.
Na yeye ni rais akasema,
Kwa hiyo
na pia alisisitiza pia akasema wanawake mnisupport, tusaidiane.
yeah.
Kwa sababu tusije tukadondoka. Nitaulia sana msemo na nitaendelea kusema sana, tukawa kama Wamarekani na Obama. Alivyoingia Obama urais, black people wengi wakajua ndio sasa tumeshaitoa sasa. Kumbe no. Walitakiwa na wao wenyewe wasimame, yaani waichukue opportunity ili wapate support. Kwa hiyo watu wengi black people wengi America wengine walikuwa wanasema Obama alishindwa au hakufanya alivyokuwa na expect. Lakini kwa sababu wenyewe hawakuwa na akili kufikiria, okay, tuna rais ndio mweusi, lakini sisi tutengeneze vitu gani ili aweze kutusupport. Kwa hiyo isije kaishia hivi hivi.
Yeah. Kwamba tukashangilia tuna rais, tuna rais.
Tukashangilia mwanamke hatufanyi chochote, atakuja atapita, tutarudi pale pale. Kilichotokea Amerika ni nini? Baada ya Obama, Trump akaja. Mambo ndio akawa worse kuliko mwanzo. Kwa hiyo be careful wanawake.
Oh, hiyo message nzito.
Yeah.
Okay, tunapoadhimisha siku ya wanawake duniani, jamani, message kutoka kwa Baby Aaron.
Yeah.
Baby Aaron.
Na mimi wanawake wote wajue mimi ni supporter. I'm a progressive man, ni supporter wa wanawake.
Jana nilipenda sana neno mliloitwa pale kwa aliwahitaji
Rose. Rose alisema. Ni Rose, progressive man, yeah.
wanaume mliokuwa mle ndani.
Ni progressive man.
Maana ilikuwa event ya wanawake lakini kulikuwa na wanaume.
Event ya wanawake wachache, yeah.
Akasema manake
Progressive men wanaitwa progressive, yani wanaume, sijui nisemeje kwa Kiswahili, yani wanaume ambao wana mtazamo endelevu kwamba tumesha evolve, yani dunia inabadilika au jamii, society imechange.
sio wale wenye mfumo dume.
Sio mifumo dume au mifumo ya kizamani.
Mfumo wa kizamani. Thank you very much.
Kwamba mambo ya wanawake ni wanawake. No, it's not.
Okay. So, okay, sasa tulikuwa tumepromise kwamba tunaanzisha group za WhatsApp kwa ajili ya wale ambao wanataka wenza, lakini pia tukasema tutaandaa seminar na kipindi cha Tupendane hiki kipo kinaendelea. Of course tuna vipindi vingine, nadhani kwa watu ambao wana pay attention watakuwa wanagundua kwamba tuna vipindi mbalimbali. Tupendane ni moja kati ya kipindi chetu, hiki ni cha mahusiano na mapenzi, lakini tuna mazingira, tuna Wanawake Live Chat, tuna Wanawake Live ambao sasa hivi next week tutakuwa kwenye TV and nini Wadada Center, piga kazi.
Yeah, Wadada Center piga kazi.
Tuna vipindi vingi.
Ziko nyingi.
Jamani, sema viko online. Tunaanza hicho kimoja kwenye TV, labda TV zingine mkihitaji content tunaweza tukawapa.
Basi sawa, promos zinakuja soon pia za TBC1.
Okay, nilikuwa sijataja TV gani tutakuwa. Haya. Anyway, so umeshawaambia, nitaka kusema tu kwamba sawa kwenye Tupendane project yetu ina kipindi, lakini tutakuwa na group za WhatsApp na tutakuwa na seminar. Na lakini kuna watu walitaka waje kutuona kuhusu mambo ya mahusiano. Ni kama consultation ama ni kama nini?
Ile ni consultation, ni private, ni consultation. Sitaki kusema counseling kwa sababu kusema counseling inawa put off watu wengi, na watu wengi inakuwa kama kidokta dokta sana. Wakati mambo ya mahusiano kwangu mimi ni chat.
Ni chat.
Na principles zangu, watu wawili walikutana wakapendana some point, kama sasa hivi waelewani, unatakiwa ni chat, kuongea na relax.
Yeah.
Kwa hiyo sitaki kusema counseling, nitaita kama chat, wanakuja tunaongea.
Ni counseling.
Yani kikawaida kama binadamu, yeah.
Okay. Okay. So tulikuwa tuko kwenye tunafanyia kazi mimi na Aaron namna ya hizi huduma zitakuwa free. Lazima hicho kitu waelewe. Ndio tunapanga kwenye kumonetize kidogo.
Yeah, of course.
Maana ni kazi, yeah?
Na muda inachukua muda, yeah.
Hii ni kazi, inachukua muda, mtu anakuja mtakaa naye half an hour, 1 hour. Kwa hiyo ni kazi lazima waweze kunani. So jamani, tukishapanga hizo packages tutashare na nyie. Kwa wale ambao mtataka kujoin, tunawakaribisha sana. Tunayo furaha sana kwamba tutakuwa kwenye mradi wetu wa Tupendane. Tutaona watu wengi sana wanapendana na mambo yatabadilika, na mimi niko so excited kuona, sitaona sana mambo ya ukatili, badala yake nitaona watu wanapendana, na tushaanza kupata ushuhuda. Watu siku hizi wanapendana, wanashikana, wanagusana, wanabusiana. So
Inatakiwa iende kawaida.
yeah.
Iwe kawaida. Yani itokee tufikie kipindi yani ni kitu cha kawaida kama wenzetu huko.
All right. So guys, endelea kuwa connected na WanawakeLive TV.
Ujumbe wa mwezi huu, mwezi wa wanawake, mpendane, saidiane.